Wakina mama wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba ni vitu gani vinahatarisha mwanamke kuweza kupata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi. Najua kwamba kwa kawaida mimba mara baada ya kurutubishwa kwenye mirija ya uzazi huwa inatakiwa irudi ili iweze kujipandikiza kwenye mji wa uzazi ambao kitaalamu tunaita ni endometrial cavity. Sasa ikitokea kwamba mimba hii imejipandikiza nje ya mji wa uzazi huwa tunaita ectopic pregnancy. Ndio ambayo inabeba jina hili kubwa la ectopic pregnancy. Sasa mimba hizi huwa inafanyikaje na changamoto zake ni zipi? Sababu zipi huwa zinahatarisha mwanamke kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi ambayo tunasema kwamba inaitwa ectopic pregnancy? Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Sasa ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea mwanamke aweze kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Sababu ya kwanza kabisa tunasema kwamba ni pelvic inflammatory disease. Maana haya ni maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi. Mara nyingi inaweza kuhusisha mji wa uzazi, mirija ya uzazi, mpaka ukeni na mlango wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke ambaye alishawahi kupata magonjwa haya au anasumbuliwa na magonjwa haya, ni rahisi sana kuweza kupata mimba ambayo itatunga nje ya mji wa uzazi. Tunajua kwamba mara baada ya yai kuweza kuachiwa na mfuko wa mayai, yai hilo huweza kusafiri mpaka sehemu moja ya mirija ya uzazi ambapo huwa inarutubishwa na mbegu ya kiume na kutengeneza kile kijusi ambacho kinakuja kupandikizwa kwenye mji wa uzazi. Sasa endapo mirija ya uzazi ilipata maambukizi ya bakteria, wadudu wakazaliana pale, unaweza ukapata changamoto kwamba ikapona na ikatengeneza makovu au ikatengeneza tunasema adhesion, kama nyuzi nyuzi ambazo zimeshikana shikana, na mwisho wa siku kile kijusi ambacho kimeweza kutengeneza kikashindwa kusafiri kutoka kwenye mirija ya uzazi kuja mpaka kwenye mji wa uzazi, na mwisho wa siku ikajipandikiza kule kule kwenye mirija ya uzazi na kuleta changamoto, na hii inaweza kapelekea mama anaweza kapata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi. Kihatarishi kingine ambacho kinapelekea ni kama ulishawahi kuwa na mimba ambayo ilitunga nje ya mji wa uzazi kwa mara ya kwanza. Inawezekana labda hii ni mimba ya pili, au unasema ulikuwa na ectopic pregnancy mara ya kwanza, na safari hii unaongeza hatari ya kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Kihatarishi cha tatu, kuna wale akina mama ambao alishawahi kuwa na mimba ambayo ilikuwa imetunga nje ya mji wa uzazi au ilikuwa imetunga kwenye mirija akafanyiwa operation. Kuna baadhi ya operation ambazo haukati ule mrija wa uzazi, lakini unachokifanya ni kwamba unatoboa tu na kuweza kutoa kile kijusi ambacho kilijipandikiza pale, ambao kitaalamu tunaita ni salpingostomy. Hasa kama ulitoboa na mwisho wa siku ukaja kupona, ukatengeneza makovu, unasema adhesion au ile scar ikatokea pale, mwisho wa siku ikawa ni hatari ya wewe kuweza kupata mimba nyingine ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi au kwenye mirija ya uzazi. Lakini sababu nyingine ni kwa wale ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango. Hapa nazungumzia uzazi wa mpango wa kuingiza kwenye mji wa uzazi, tunaita intrauterine device. Kuna ile progestaset, lakini pia kuna nyingine ambayo unaweza kuingiza kwenye mji wa uzazi ambayo inaitwa Copper T, ambayo ni kama hii hapa. Hii ni mojawapo ya njia ya uzazi ambayo endapo mwanamke yoyote anatumia au alishawahi kutumia, ana uwezekano wa kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango za vidonge ambao tunaita ni progesterone only pills au tunaita POP. Hizi wakiwa wanatumia zinaongeza uwezekano wa mama kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Lakini kihatarishi kingine ni kwa wale ambao wanatoa mimba kwa makusudi au alishawahi kutoa mimba. Unapotoa mimba katika njia za panya, manake wakati mwingine vidudu vinaweza vikaambukiza kwenye mji wa uzazi na mwisho wa siku bakteria wakapandisha mpaka kwenye mirija ya uzazi, kia wewe kwenye kihatarishi cha kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Lakini pia kihatarishi kingine ni kwa wale wanaovuta sigara, au kama unaishi na mume wako ambaye anavuta sigara, ni rahisi sana kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Lakini pia kihatarishi kingine ni kwa wale ambao wanatumia njia za usaidizi za kuweza kupata mtoto ambao tunaita ni assisted reproductive technique, hususan kwa wale ambao wamekuwa wakikosa mimba au wana shida ya infertility. Hapa tunazungumzia kama intrauterine insemination au tunaita kwamba ni IUI, au wakati mwingine kwa watu ambao wanatumia in vitro fertilization au tunaita IVF. Hizi zinaweza kuwa zikahatarisha wewe kuweza kupata mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi. Kawaida iko hivi ni kwamba kama unavyoona kwenye video ni kwamba mara baada ya yai kuweza kuachiwa kwenye mfuko wa mayai huwa linasafiri kwenye mirija ya uzazi. Inaweza kuwa ni mrija wa uzazi wa kushoto au mrija wa uzazi wa kulia, inategemea na hilo yai limetoka katika upande huu. Kwa hiyo kama limetoka upande wa kulia litasafiri kwenye mrija wa uzazi wa upande kulia, na kama nilivyosema kwamba mrija wa uzazi kama mnavyouona au tunaita fallopian tube wenyewe huwa unakuwa na sehemu kubwa nne. Sehemu ya kwanza kabisa kule ambako yai linaingilia kunaitwa fimbriae, na hii huwa inakuwa na urefu wa kama sentimita 1.25, na upana wa milimita 6 hivi kama unavyoona kwenye picha. Lakini pia sehemu inayofuata ukitoka kwenye infundibulum au fimbriae tunaita ni ampulla. Ampulla yenyewe ina ndio ndefu zaidi, ina urefu wa sentimita kama 5 hivi, ina upana wa milimita kama 5 ambao ni pana, lakini si pana sana ukilinganisha na fimbria au infundibulum. Lakini sehemu inayofuata inaitwa isthmus. Sasa isthmus ndio sehemu ambayo unaiona ni kwamba yenyewe imenyoka zaidi, na hii mara nyingi ina urefu wa sentimita 2.5. Lakini pia sehemu inayofuata ambayo ndio inajiunganisha na mji wa uzazi kama unavyoiona kwenye picha, hiyo ndio inaitwa interstitial au tunaita intramural. Hiyo ndio sehemu ambayo urefu wake unafanana na urefu wa fimbria, manake urefu wake unakuwa na sentimita 1.25, lakini pia upana wake unakuwa kama ni milimita 1. Ndio sehemu ambayo ni nyembamba zaidi. Sasa mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi huwa inagawanyika katika makundi makubwa mawili. Mimba hii inaweza katunga nje kabisa ya mji wa uzazi, kwa maana kwamba aidha kwenye mirija au kwenye tumbo. Wakati mwingine inaweza kaenda kwenye sehemu za tumbo au ambayo tunaita ni peritoneum au sehemu nyingine za tumbo. Lakini pia inaweza katunga kwenye mirija ya uzazi. Sasa asilimia 95 mpaka asilimia 97 mara nyingi mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi huwa inafanyika kwenye mirija ya uzazi. Yaani tukichukua kina mama 100, kina mama 95 hadi 97 mimba zao ambazo zimetunga nje ya mji wa uzazi huwa zinafanyika kwenye mirija ya uzazi kama nilivyoelezea. Na kwa kawaida tunasema kwamba hizi mimba ambazo zinatunga kwenye mirija ya uzazi huwa zinatokea zaidi kwenye sehemu inayoitwa ampulla. Nimesema ampulla kwa sababu ampulla ndio ndefu zaidi na sentimita 5 urefu wake. Tujue kabisa au unaweza kukumbuka kwamba mrija wa uzazi kwa kawaida una urefu wa sentimita 10. Sasa ampulla ndio sehemu ambayo ni ndefu zaidi, ambayo ina almost nusu ya urefu wa mrija wa uzazi. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo yai likitolewa, likishachukuliwa na ile fimbria likaingia kwenye mirija ya uzazi, likifika sehemu inaitwa ampulla huwa linarutubishwa na mbegu ya kiume. Kwa hiyo tukumbuke kabisa kwamba mimba inafanyika kwenye sehemu inaitwa ampulla mara kwa mara, na inapofanyika pale kile kijusi au zygote huwa inasafirishwa kutoka kwenye mrija wa uzazi mpaka kwenye mji wa uzazi, kwenye mimba ile ya kawaida ambayo kwenye endometrial cavity inaenda kujishikiza. Sasa kwenye ectopic pregnancy, maana yake mimba hii inaenda kujishikiza, haisafiri kwenda kujishikiza kwenye mji wa uzazi, isipokuwa inajishikiza maeneo yale yale ya mirija ya uzazi. Matokeo yake ni kwamba mara nyingi inafanyika zaidi kwenye ampulla ndio inapojishikiza, lakini pia wakati mwingine inaweza kujishikiza kwenye isthmus. Tunakumbuka kwamba kuna upana wa milimita 2.5. Wakati mwingine inaweza kujishikiza kwenye interstitium au ikajishikiza sehemu ambayo tunaita ni infundibular, ikawa ni infundibular pregnancy. Sasa kwa nini kunakuwa na changamoto kama hizi? Kwa sababu tunasema kwamba kwa mtu ambaye alikuwa anapata magonjwa ya hapa na pale, kwa mfano alipata labda magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono, kwa mfano kama gonorrhea, chlamydia infection, kwa mwisho wa siku wale wadudu au Neisseria gonorrhea au wale Chlamydia trachomatis wana uwezo kwenda kuzaliana kwenye mirija ya uzazi na kuleta changamoto. Kwa hiyo kule wanaenda kuharibu kwanza ule ukuta wa ndani wa mrija huu wa uzazi. Kwa mwisho wa siku kunakuwa na makovu ambayo mwisho wa siku yale makovu yanaleta changamoto katika usafirishwaji wa kile kijusi ambacho kimeshatengenezwa kwenye mrija wa uzazi kwa ajili ya kurudi kuweza kupandikizwa kwenye sehemu sahihi au kwenye endometrial cavity. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mimba hii itajishikiza kwenye mrija wa uzazi. Ndio maana wengi wao unakuta mimba hizi zinajishikiza kwenye mirija ya uzazi na tunazungumzia ampulla au isthmus. Sasa tukumbuke kwamba kitu kimoja kwamba mimba zilizo nyingi ambazo zimetunga nje ya mji wa uzazi mara nyingi huwa hazikai muda mrefu. Utamaliza miezi mitatu ya mwanzoni na mwisho siku mimba hii inaweza kupasuka au ikakuletea changamoto na utatakiwa kuwahi hospitali. Sasa kumbuka mara ya kwanza nisema kwamba mimba hizi zinaweza katokea tumboni au ikatokea kwenye mirija ya uzazi. Lakini pia wakati mwingine kundi la pili inaweza katokea kwenye ule ule mji wa uzazi, lakini sehemu ambayo si sahihi, ambayo sio sehemu ya endometrial cavity. Inaweza katokea kwenye mlango wa uzazi ambao tunaita ni cervical, au inaweza katokea sehemu ambapo labda kwa mtu ambaye alishaifanyia operation kwenye cesarean scar anaweza ukaitokea mimba, au ikatokea sehemu nyingine ikajishikiza kwenye kuta au sehemu ambapo mirija inaingilia ambayo tunaita ni corneal pregnancy, na sehemu nyingine za kutosha ambazo mwisho wa siku tunasema kwamba mimba hii inakuwa ipo kwenye mji wa uzazi lakini haiko sehemu sahihi ambayo inatakiwa kuweza kujishikiza. Unapopata mimba ambayo ni ectopic pregnancy huwa imegawanyika katika makundi makubwa matatu kulingana na jinsi wewe unavyokuwa na zile dalili. Kuna aina ya kwanza ambayo tunasema kwamba ni acute ectopic pregnancy ambayo tunasema kwamba ni ruptured. Hii ni kwamba mama anaweza tayari mimba yake imepasuka, inategemea inapasuka katika kipindi gani. Mimba ambayo imejishikiza kwenye sehemu ambayo inaitwa ampulla kama unavyoona kwenye picha, ni sehemu ambayo ni pana, huwa inaweza kukaa wiki 8 mpaka wiki 12. Lakini mimba ambayo imejishikiza kwenye isthmus, sehemu ambayo ina upana wa milimita 2.5, mimba hii inaweza kukaa pale kwa muda wa wiki 6 mpaka wiki 8, maana inaweza kufikisha miezi miwili afu baadaye ikapasuka. Kwenye ampulla inaweza kaenda mpaka miezi 3, lakini mimba ambayo imejishikiza kwenye infundibulum au fimbria inaweza kukaa mpaka miezi 3 mpaka miezi 4 na mwisho wa siku ikapasuka. Sasa mimba hii inapokuwa imepasuka ndio tunaita ruptured, ambayo ni acute. Kwa hiyo mtu anaweza kupata maumivu makali ya ghafla, lakini pia maumivu haya yanaweza kawa ni ya tumbo, sehemu ya chini ya tumbo, lakini inaweza kawa pande moja au pande zote. Lakini maumivu haya wakati mwingine yanaweza kapandisha mpaka kwenye huku kwenye pembe za shoulder, ambayo tunaita shoulder tip pain kwa asilimia 25 ya baadhi ya kina mama. Anaweza kawa anatoka damu ambayo inaendelea kutoka, inaendelea kutoka, damu hiyo inakuwa ni nyeusi. Na ukija ukifanya kipimo inaonyesha kwamba wewe ni mjamzito au ulikuwa una historia ya kutokupata hedhi kwa miezi miwili au mwezi mmoja uliopita. Na wakati mwingine anaweza kuwa na dalili nyingine kama kuona kizunguzungu, kutokwa na damu, lakini mwisho wa siku mama huyu atakuwa na mapigo ya moyo yanaenda mbio kwa sababu amepoteza damu nyingi. Unajua kama mimba ikipasuka huwa inavujia kwenye tumbo, ndio maana anapata yale maumivu ambayo yanakuja mpaka kwenye mabega. Kundi la pili tunasema kwamba ni unruptured ectopic pregnancy, maana yake haijapasuka. Hasa hii mara nyingi huwa kuweza kujua si rahisi sana. Mara nyingi mtu anaweza kama ameenda tu hospitali akafanya kipimo labda cha ultrasound, mimba yake ikaonekana kutokana na ile hedhi yake ya mwisho ilipoanza, ikaonekana mimba hii labda ina wiki 6, ikaonekana mimba hii labda ina wiki 7, lakini mwisho wa siku anaona ile gestation sac haipo kwenye mji wa uzazi. Lakini ukipima tena beta HCG au tunasema kwamba ile homoni ya human chorionic gonadotropin kwenye damu, unakuta kiwango chake kimezidi 1500 international unit per liter. Na ukija ukipima mimba ambayo ilikuwa itakuwa na wiki 5 au 6, kwa kutumia ile ultrasound ya kuingiza ukeni, unakuta kwamba haukioni kile kisaki au kijusi ambacho kimejisikiza kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo unajua kabisa hapa tayari unaanza kuwaza kwamba hapa hii mimba inawezekana iko nje ya mji wa uzazi. Au kama ulifanya ile ultrasound ya kuweka tumboni, basi mimba inapokuwa labda na wiki 5 6, basi unategemea kwamba ile beta HCG discriminatory zone yake inaweza kuwa kuanzia 6,000 international unit per liter kwenda juu, na unaona kabisa kile kisaki hakipo. Lakini mtu anakuwa na dalili labda kwa mfano hajaona hedhi, haya umefanya kipimo cha mimba kimeonekana kwamba ni positive. Kwa hiyo mtu huyu unajua kabisa kwamba huyu inawezekana ana mimba, lakini mimba hii haiko kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo daktari anatakiwa kuwa very suspicious na aweze kujua kwamba wewe mimba yako iko wapi. Wakati mwingine kuna mimba ambayo tunasema kwamba ni pregnancy of unknown location, PUL, maana yake haieleweki iko wapi, lakini ukifanya kipimo unaona dalili za mimba, haujapata hedhi, lakini kipimo kimeonyesha kwamba wewe ni positive na unaonyesha kwamba una mimba. Lakini kundi la tatu tunasema kwamba ni chronic, maana yake huyu mtu anaweza kawa alipata maumivu makali, baadaye maumivu yamepungua, yamekuwa ya kawaida. Lakini pia kuna dalili fulani fulani ambazo unazipata za muda mrefu ambazo zinachukua muda mrefu kidogo, lakini zinakuwa sio sana, za kawaida tu. Kwa hiyo pia hii inahitaji utaalamu, inahitaji pia suspicious kubwa na inaweza kuleta changamoto. Sasa kuna dalili kubwa sana tatu ambazo wakina mama wengi wanakuwa wako na mimba, hususan wale mimba ambayo imeweza kupasuka, ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi, au tunasema ruptured ectopic pregnancy. Cha kwanza kabisa unakuwa na maumivu ya tumbo ambayo ni makali sana, ambayo maumivu haya yanaweza kawa ni tumbo zima, kwa sababu inawezekana damu imejaa na ina irritate peritoneum, na mwisho wa siku maumivu haya huwa yanakuja mpaka kwenye mabega. Lakini pia dalili nyingine inaweza kawa na historia ya kutokuona hedhi. Unakuta huyu mama alikuwa anaona hedhi kila wakati na hajaona hedhi yake. Kutokwa na damu ukeni, anatoka na damu nyeusi ukeni na dalili nyingine nyingi sana. Mtu ambaye alikuwa anahangaika kuweza kutafuta mimba, hapati mimba, na mara nyingi hawa watu wanakuwa hawana watoto. Lakini pia wana shida labda ya uzazi, alikuwa anatumia assisted method kwa mfano kama IUI au IVF, na alikuwa anatafuta mimba kwa wakati. Kwa baada ya kufanya kipimo imeonekana kwamba ni positive, amekosa hedhi lakini anapata maumivu makali, ana historia ya kukosa hedhi lakini pia anatoka damu ukeni. Watu hawa ni wa kuangalia, na kama ni wewe unataka kwenda hospitali kufanya vipimo vya ultrasound na kuweza kujua muendeleo wako. Matibabu ya mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi inategemeana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Cha kwanza kabisa, kwa wale ambao mimba imeweza kupasuka, hawa wanahitaji kufanyiwa operation, maana kutafunguliwa tumbo na kuweza kufanyiwa operation, na wataweza control bleeding na kupewa damu na vitu vingine. Wataangalia pia rhesus factor kama ni hasi, utachoma anti-D na vitu vingine vingi. Lakini pia kwa wale ambao mimba haijapasuka inategemeana, kuna makundi mawili. Kuna wale ambao tunasema ni expectant management, maana kuna vitu ambavyo wanaangalia, kuna criteria zake. Mara nyingi tunasema kama beta HCG ambayo ni ya serum inatakiwa iwe chini ya 1000 international unit per liter. Lazima ile saki iwe na ile diameter yake isizidi 4 au 3.5 cm. Lakini pia kuwa kuna uwezo wa kuweza kuangalia ile beta HCG kwamba haiongezeki na inaendelea kupungua na sababu nyingine nyingi. Lakini pia kundi la pili ni wale wanaweza wakatumia dawa. Hawa watu wana criteria zao. Criteria ya kwanza ni kwamba lazima mgonjwa awe yuko stable. Kitu kingine ni kwamba ile saki ambayo iko kwenye nje ya mji wa uzazi, kama ni kwenye mji wa uzazi, isizidi sentimita 4 au 3.5, maana yake chini hapo. Lakini beta HCG haitakiwi kuzidi 3000 international unit per liter. Lakini pia na sababu nyingine, kwa mfano kama hana allergy na methotrexate, kwa sababu mojawapo ya dawa kubwa ambayo inatumika ni methotrexate.
Na kuna dozi zake, kuna single dose lakini pia kuna multiple. Unaweza kwenda hospitali na ukajifunza vitu hivi, nimejaribu kuelezea kwa ufupi. Hii ni pia kundi lingine la matibabu ni kwa wale ambao wamepasuka au mimba haijapasuka lakini labda ile saki imezidi 4 cm au cm 4 au 3.5. Hawa watu huwa wanahitaji kuweza kufanyiwa upasuaji. Sasa kuna njia nyingi tu za kufanyia upasuaji. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa mimba ya kawaida yoyote ile, ili mtoto aweze kufanyika au kijusi huwa kinaenda kujishikiza kwenye mji wa uzazi ambao tunaita ni endometrial cavity. Kama utakuwa na swali, kuna sehemu jadiliano unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.